Na leo niko na bro hapa. Inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mashabiki wanapenda kujua jina lako. Unaitwa nani?
Anaitwa Boy Odi.
Unaitwa?
Boy Odi.
Kwa nini unapenda kujiita hivyo?
Si unajua si vijana kwa mtaani hivi tunapenda kuwa na nicknames, yani kuna namna unapenda kufahamika hivyo.
Nataka nikuulize swali moja kuhusu kati ya Wema na Whozu. Hii couple imekuja mjini, ndo couple sasa hivi iko mjini. Wewe kama shabiki unaona unaizungumziaje couple?
Kama shabiki kwa ninavyoiona au nilivyosikia sikia kwa upande wangu, maono yangu ni kwamba sidhani kama wana muda mwingi kuwa pamoja. Yani sidhani kama watadumu kwa sababu previously tunaona au tumeona kwamba Wema ameshakuwa na mahusiano mengi tu, alafu hajachukua muda. Kwa hata kwa mahusiano aliyokuwa nao sasa hivi sidhani kama atachukua muda.
Whozu kakurupuka.
Kwamba
Whozu kakurupuka.
kwa upande mwingine mtu mwingine anaweza akasema hivyo, ila mtu mwingine anaweza akawa anampa big up kwamba hajakurupuka fresh nini.
Lakini wewe unaona imekaa vipi? Whozu na Wema wanaendana?
Ukitake part hapo kuendana kwa watu ni wao wenyewe yani.
Wewe sasa muonekano unavyoona
Sidhani hawaendani, sidhani hawaendani mzee.
hawaendani. Mtu na dada yake.
Yeah, kwa tunajua wengi tunafahamu Wema ni wa kitambo mzee. Yeah, Wema ni wa kitambo.
Kwa mwanetu kayakanyaga
Maybe.
kama Mandonga.
Yeah, inaweza kanyaga kweli kama Mandonga.
Kwa jinsi unavyomfahamu Wema toka zamani mpaka hii leo, unahisi Whozu ana uwezo wa kumiliki Wema kifedha, chochote kile?
For sure, absolutely no yani. Kifedha hawezi kummiliki. Yani sometimes kwa upande wangu nikicheki kapo yao ni kwamba labda tu wanaifake, lakini Whozu hawezi kummiliki Wema.
Kwa anatudanganya tu sisi.
Yeah, naweza nikasema hivyo kwa upande wangu.
Kwa hiyo mashabiki wasiwe na wasiwasi, wale wanaachana
Mashabiki yani wachukue muda wao mwingi kwenye vitu vyao, wale waachane nao, yani take much time kwa
wanatupotezea muda.
kweli.
Nakubali sana bro.
Nashukuru pia.
Na swali lingine kwako, jana tumeona Konde Gang managers wao wameposti jembe ni jembe barua ya kuachana na kina Killy na Kid. Wewe unaizungumziaje?
Kwa upande wapo hiyo issue mwenyewe siko nayo, sifahamu kivile sana, lakini nimeisikia tu. Naweza nikasema kila mtu kwenye kazi yake au yani kwenye taasisi yake ambayo anafanya kazi, kuna namna atataka kuboresha, kuna namna atataka vitu viende. Kwa hiyo unaweza kukuta maamuzi ya Konde Gang kama Konde Gang kuvunja mkataba nao Killy na Chidi, inaweza kawa ni sehemu ya wao kuboresha ile industry yao ya music. Kwa hiyo yeah, lazima mtu ufanye mabadiliko, lazima urekebishe. Kwa hiyo inawezekana ni sehemu yao ya kuboresha.
Unahisi walikuwa hawana faida yoyote ndio maana Harmonize kaamua waache?
Hiyo ni upande wao. Mimi kama shabiki, mimi napenda tu mziki mzuri. Nilikuwa napenda mziki anaofanya Killy, mziki wanaofanya Konde Gang wote naupenda. Wanafanya mziki mzuri, lakini wao kama wao ndo wanaweza kujua kwamba wafanye hivyo au vipi.
Harmonize alikurupuka kuwasaini watu wengi double double.
Kwa swala hilo hapo siwezi jua. Siwezi jua kama alikurupuka au vipi.
Maana tunaona walikuwa watano tena kama Wasafi.
Kwa upande mwingine unaweza kusema kuchukua muda kufikiria na kufanya mambo kwa muda, lakini huwezi jua, labda ilikuwa ndo mipango yake. Unajua kila mtu ana mipango yake.
katika kufanikisha masuala yake.
Unaona nini cha kuwashauri Killy na Cheed? Maana tunaona wametoka kwa Alikiba, though hawakutoka vizuri kule, connection yao na Alikiba sio nzuri. Then pia na huku wamekuja Konde Music tena, wameachwa tena na Konde Music. So sasa hivi wako kama solo artist. Wewe ushauri wako ni nini kwao?
Ushauri wangu kwao ni wasanii ambao wanapiga mziki mzuri sana, wako na kipaji. Kwa ushauri wangu mkubwa ni kwamba wao wanaendelea kuwa na passion hiyo hiyo ya mziki, wafanye mziki mzuri na kila kitu kitajipa. Wawe na imani hiyo.
Hawashauri waingie tena kwenye lebo nyingine ikitokea?
No, siwezi nikashauri wakurupuke kiasi hicho. Yaani wa stick tu kwenye mziki wao wanaofanya. Wanafanya mziki mzuri. Huwezi jua yani lebo gani itahitaji. Kama sasa hivi wametolewa kwenye lebo, huwezi jua baada ya kufanya mziki mzuri lebo gani itawahitaji. Unaweza kukuta lebo ndo zikaanza kuwafuata. Si ushaona bro? Yeah. Kwa stick tu kwenye kufanya kazi yao, wafanye kazi, wapigane sana, wafanye tu mziki mzuri.
Asante sana kwa muda wako bro.
Nashukuru pia.